Naam, karibu tena. Hii ni BT Max na movie za kwenda zote sasa utazipata hapa. Mwanzo wa movie ni hii hapa. Mtaani anaonekana mjane ambaye anaomba msaada kwa dada hapa kwamba yeye ni mjane tu, hana kitu, naomba msaada apate chochote tumboni. Kwa dada hapa ikawa bahati mbaya, akamrushia maneno makali sana kwamba huruma zangu kweli ndo unataka nisaidie kila mtu mtaani? Hebu we mama toka hapa, mimi sio chanzo cha wewe kuwa mjane. I say, ile ilikuwa ni noma tu pale. Mama wa watu akaona ale zake mtatu mapema. Huku upande mwingine dogo huyu ameanguka na kifafa. Marafiki zake wanafanya kila jitihada lakini bila mafanikio. Mama akatokea pale hana noma, kumbe alikuwa na dawa zake ambazo amezihifadhi muda mrefu. Basi akaona njia pekee ni kutoa msaada wa haraka pale, na ikawa hivyo. Ghafla jamaa amekaa sawa, anaamka anauliza, we mama ndo umeniokoa kutoka kwenye aibu hii? Mama anasema si mimi, ni Mungu. Jamaa akasema fanya jambo basi, nataka nipone kabisa. Basi mama akasema chukua dawa hii, kunywa mara moja kwa siku ndani ya siku 7, baada ya hapo utakuwa sawa. Jamaa akasema kabla hujaondoka, naitwa Maxwell, wewe jina ni nani? Mama anasema niite tu a poor widow, yani mjane maskini. E bana we, hii ni noma sana. Huku sasa hii ni familia nyingine. Bidada hana muda, anakula zake makeup tu hapa ili aende zake kula mtaa. Anakuja mume wake ambaye ni kipofu, anamuuliza hani, vipi umeona simu yangu hapa? Mke wake huyu alikuwa na majibu yake ambayo ni balaa. Alikuwa anamuonea sana mume wake huyu wa kumuita Alex kwa sababu ya matatizo ya macho aliyoyapata. Mke wake anasema sijaiona jamani. Alex anasema unaweza kunisaidia kutafuta? Joyce mke wake anasema jamani, nipo bize kidogo. Mamako hapa anasema mimi najiandaa kutoka kwanza, haya mambo ya kuja kunisumbua mimi sitaki. Du, Alex anasema tafadhali, ni muhimu, nataka kupiga simu sehemu moja. Joyce anawasha moto balaa mpaka mwamba inabidi aombe msamaha sasa. Baadaye aliona atoke pale. Kwa bahati nzuri hapa sebleni binti yake huyu Olive akawa ameiona na anampa baba yake, anasema simu hii hapa baba, kama unaitafuta. Mzee anaona msaada wake hapa ni mtoto tu huyu wa kike, basi akasaidia kupiga pale ili ajue maendeleo ya dili zake ambazo ameagiza watu wafuatilie. Sasa huyu Olive amekasirika sana, akamfuata mama yake akasema, mambo gani haya unamfanyia baba? Au kwa sababu ya matatizo yake tu ya sasa? Mama hapa anawaka sana, anasema kwa hiyo unaona upo sawa na mimi, unakuja kuniongelesha tu unachojisikia. Kia basi ni mabishano tu ya mama na mwana hapa balaa. Mama akaamka pale na kumwambia yule ni baba yako, pambana naye. Akamsukuma na kumwacha pale. Kaja sebleni huku anasema kwa hiyo wewe matatizo yetu ndo unaona mtu sahihi wa kumtuma ni mtoto wako eh? Kama kuna jambo unalitafuta nataka unifuate wewe, usitumetume watu hovyo. Kweli ni noma humu ndani. Mama anapeleka moto balaa. Olive ameitwa hapa na baba, anaulizwa umeenda kumwambia nini mama yako? Olive anakataa, anasema sijaongea kitu kibaya. Alex anasema usinidanganye, najua umesema nini. Sasa anasema usimdharau, naomba usirudie tena kusema chochote kwa mama yako, najua anakosea lakini usifanye hivyo tena, naomba umuombe msamaha. Nicole anasema ameshaondoka mbona? Du anasema haya, utamtumia hata message baadaye. Sasa baadaye anamwambia nisamee mwanangu kama nimeongea kwa ukali. Basi Olive akasema hakuna neno baba, akaenda zake kupumzika ndani. Huku tena njiani kuna jamaa anahangaika hapa na kikohozi hiki cha hatari mno. Mama mjane tayari ametia timu hapa, anauliza kijana mdogo, naona unahangaika, kuna tatizo gani? Hebu niambie. Jamaa anasema kikohozi hiki kimenitesa muda mrefu sana na kinataka kunitoa uhai, naomba msaada wako. Mama anasema kwa bahati mbaya hapa sina dawa, lakini naweza kukupa msaada ambao utakao kusogeza hata kidogo. Naomba nikupe hela kidogo nilionayo. Jamaa akakataa akasema kama huna dawa hiyo hela usinipe tu, we nenda. Du, basi mama akaona sio jadi yake kuacha mtu bila msaada. Akaona kuna dawa hapa ampe itamsaidia, akampa na maelekezo ya matumizi ya dawa yenyewe. Jamaa akasema sina hela kukulipa mama. Akasepa zake, akaona tuisiwe tabu. Hakuwa na makazi maalum, ndio huyu huku tena anahangaika kutafuta tu sehemu ya kulala inapofika muda wa usiku. Kweli maisha yana mwenyewe. Siku nyingine huku baba yako Alex anakunywa maji sebleni hapa na glasi yake hiyo. Alipomaliza tu anajua anaiweka kwenye meza, kumbe inaenda chini moja kwa moja. Mke wake aliwaka moto sana, anasema hayo mambo nimechoka mimi, sasa kila siku hatutaelewana, humu ndo nini humu tunakaa? Alex anasema hivi unadhani mimi napenda hali hii? Mbona unanihukumu tu bila sababu ya msingi?
Aisee, mambo ya Alex na mke wake Joyce ni magumu mno. Mwanzo mapenzi yalikuwa moto sana, sasa hakuna mapenzi tena. Anakuja huku anamwamsha mtoto wao huyu Oliver, anasema nenda kasafishe huko vitu vya baba yako. Oliver anashangaa ni lini ameanza kufanya haya majukumu ya mama kwa mumewe, lakini pia zamani alikuwa hafanyi, mke wake, yani huyu mama yake ndo alikuwa anafanya. Kweli mambo yanakuwa magumu humu ndani kwa sababu ya changamoto ya mzee wao huyo. Baba na mwana hapa nao ni malumbano tu. Baba haamini kama hali yake itarudi sawa tena siku moja, lakini mtoto wake anasema ipo siku kila kitu kitakaa sawa tena. Huku Joyce anaongea na mchepuko tu ndani, anasema nasubiri kwa hamu siku ambayo nitakuwa chini ya mikono yako. Huyu mwanaume wangu hana lolote kwa sasa, kwanza nimechoka hata kuishi naye. Alex anafika hapa anauliza, mke wangu unaongea na nani? Joyce anasema unadhani ni jambo la msingi ambalo natakiwa kulijibu eh? Aisee, kweli dharau nje nje tu hapa. Huyu Joyce kabadilika hatari, anamwambia tu kwamba yeye anaweza akaongea na mtu yoyote. Sasa hapa Oliver amekaa na baba yake anamuuliza, hivi bibi yangu yuko wapi? Baba anasema bibi yako amefariki mbona muda mrefu tu. Oliver anasema kuna bibi nimemuota, nimekutana naye mtaani kisha katabasamu kwangu, sielewi ni nani huyo. Baba anamwambia achana na hayo bwana, ni ndoto tu za kawaida. Lakini pia huku Alex tunamuona alipambana pia sana na huyu daktari, lakini mambo yalikuwa bado magumu tu kwenye tatizo lake hilo la macho. Siku nyingine hii mtaani Oliver anatembea anakutana na mama yule mjane, anamuomba kama ana chochote amsaidie, maana hajapata kula kwa siku mbili sasa. Basi huyu mama alimshukuru sana, lakini kitu cha ajabu kila mtu aliona sura ya mwenzake kama sio ngeni. Mama anauliza tumewahi kuonana? Naye Oliver anashangaa. Kumbuka Oliver alimuona huyu mama kwenye ndoto, ambaye huyu mama yeye akajitambulisha akasema mimi naitwa Sara. Aliporudi nyumbani akaona mwambie baba yake kwamba yule mama aliyemuona kwenye ndoto amekutana naye kabisa ndiyo yeye. Anauliza ukafanya nini? Anasema nimemsaidia tu akaondoka. Basi baba akasema umefanya jambo zuri sana mwanangu, na inawezekana una kitu kikubwa ndani yako. Kwa hiyo kuanzia sasa chochote unachokiota usikipuuzie mwanangu. Basi Oliver alishukuru sana akasema baba tusali hapa mara moja. Naam, Oliver ndio huyo, amekuwa tegemeo na faraja la mzee wako Alex huyo. Tukutane sasa kipande cha pili tuone mambo mazuri zaidi.